Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: ujuzi wa kuchapa kazi unalingana vipi na masomo yanayotolewa katika vyuo vikuu Afrika Mashariki? Baadaye, utengenezaji wa programu za kompyuta. Je, Afrika ina wahandisi wa kutosha katika sekta hii? Tutakueleza. Kisha tutakueleza kuhusu kanuni mpya za kuendesha biashara ya maduka ya kubadilisha fedha za kigeni nchini Tanzania. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Sasa ni msimu wa sherehe za kuhitimu katika vyuo vingi Afrika Mashariki, na baada ya hapo vijana walio na elimu katika sekta mbalimbali watajitosa katika shughuli ya kutafuta ajira. Nchini Kenya, takriban vijana 700,000 huhitimu kila mwaka na kuanza kutafuta kazi, idadi ambayo ni sawa na Uganda. Nchini Tanzania, idadi hiyo ni 800,000 kwa mujibu wa shirika la Deloitte. Sasa ushindani wa kutafuta kazi katika mataifa haya ya Afrika Mashariki uko juu, lakini kuna tatizo lingine. Waajiri wengi wanasema kwamba kuna pengo kubwa kati ya wale waliofuzu masomo mbalimbali ikilingana na ujuzi halisia unaohitajika kuchapa kazi. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu ni nini ambacho mtu anaweza kufanya ili asiathirike na ukosefu wa ajira. Walikuwa na maoni mseto.
Wewe kama mwanateknolojia, wewe kama aliyejitwika katika eneo la teknolojia, lazima ukuwe na ujuzi, na ujuzi wabadilika kila siku. Kama kitambo kiasi tulikuwa tunatumia ile language ya C, sasa tuko Python. Kwa hivyo kila siku lazima utumie mtandao, lazima uangalie ni language gani sahii inaweza tumika, ni teknolojia gani.
Ili kuweza kubaki sokoni ya sasa katika digital economy ambayo tumeingia, lazima nijitafutie taarifa nchi nyingine wanafanya nini, kitu ninachokifanya, kwa mfano wanafanya digital marketing, nchi nyingine wanafanyaje, na je, kwenye nchi yangu Tanzania kuna matatizo gani katika hilo eneo, ni kitu gani naweza nikaongeza, kitu gani naweza kupunguza. Kwa hiyo sisubiri tu kukopi kwa watu, inabidi nitafute taarifa ili niweze kuwa pia niweze kuleta kitu tofauti sokoni.
Sasa swali ambalo wanafunzi wengi wa vyuo vikuu wamekuwa wakijiuliza ni iwapo shahada zao zitawawezesha kupata kazi. Tulizungumza na wanafunzi watatu wa chuo kikuu hapa Nairobi kufahamu zaidi.
Fikiria kufuzu kutoka chuo kikuu alafu unakosa ajira kutokana na kwamba mwajiri mtarajiwa anakwambia haujahitimu vya kutosha. Kulingana na baadhi ya wataalam, hii inasababishwa na tofauti iliyoko kati ya kuhitimu darasani na ujuzi unaohitajika pale kazini. Niko katika chuo kikuu cha kibinafsi cha Riara mjini Nairobi kuzungumzia suala hili na baadhi ya wanafunzi.
Haya, si kwa mambo ya siku
Hey, habari zenu?
Nzuri.
nzuri.
Naweza kujiunga nanyi?
Haya, karibu.
Karibu.
Asante sana. Tuzungumzie hiyo masomo ambayo mnayafanya hapa.
Naam.
Unaona kama yanawapatia ujuzi wa kutosha ili unapohitimu kutoka chuo hiki uko tayari kuajiriwa?
Kulingana na mimi, ule ujuzi ambao tunapata hapa hautoshi kabisa, sana sana unapoenda kule nje, sababu ukifika kule nje unapata masomo ni tofauti na yale ambayo umepata darasani, yanakinzana na yale ambayo mahitaji ya waajiriwa wako.
Aha. Kina dada wanakubali ama wanapinga chenye amesema?
Tunakubaliana naye kwa sababu masomo ambayo tunayosoma hapa shuleni tumefunzwa tu masomo hayo kwa ajili ya kupita mtihani, lakini hatujafunzwa ambavyo tunaweza kukabiliana na matatizo ambayo yanatukumba huko nje kiujumla.
Unakubaliana?
Kabisa.
Sasa wanafunzi wafanye nini? Sasa nyinyi wenyewe mfanye nini ili kuhakikisha kwamba mkienda kule nje mnapata ajira?
Hili ni swali la Wale waajiriwa wetu kule nje, sababu hatuna uhakika ni kipi hasa wanahitaji.
Aha. Aha.
Ukisema umeenda kutafuta kazi, ukiulizwa swali kama si sheria, ni kitu gani kingine unaweza wasaidia nacho? Huna jibu kabisa.
Kitu ya kwanza kwa mwanafunzi kama mimi, sababu tayari nishagundua ya kwamba haya maarifa ambayo napata hayatoshi kamwe.
Na, aha.
Juhudi yangu na ni kuongeza masomo ili niweze kupata ile ujuzi hasa wa vitendo, ili iweze kunisaidia mimi nikienda pale nyanjani niweze kumsaidia mwanafunzi. Maanake mimi ni mwalimu.
Sawa sawa basi, mimi nitawaacha muendelee na masomo yenu basi.
Sawa sawa.
Asante.
Karibu.
Okay.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za hapa na pale za kibiashara. Tanzania imetekeleza kanuni mpya ya kuendesha biashara ya maduka ya kubadilisha fedha za kigeni. Benki ya Tanzania imesema wanaotaka kufungua maduka hayo watatakiwa kuwa na mtaji wa zaidi ya dola 434,000. Mwishoni mwa mwaka jana, zaidi ya maduka 100 yalifungwa na benki hiyo kwa madai ya ukiukaji wa sheria. Kampuni ya mawasiliano nchini Kenya Safaricom inakabiliwa na kesi ya dola milioni 10 kuhusu usalama wa data za wateja wake milioni 11.5. Hii ni baada ya mteja wa kampuni hiyo kuelekea mahakamani akidai kwamba taarifa muhimu za wateja kama vile historia yao ya kucheza kamari mtandaoni ziliyoko wazi kinyume na sheria. Viongozi wa upinzani nchini Sudan wametangaza awamu mpya ya maandamano kuanzia Jumapili ijayo baada ya baraza la jeshi kukataa pendekezo la Ethiopia ya kuundwa kwa serikali ya mpito. Maandamano hayo yananuiwa kufanyika siku moja na maadhimisho ya miaka 30 tangu mapinduzi ya serikali ya mwaka 1989 ambapo aliyekuwa rais wa taifa hilo Omar al-Bashir alichukua mamlaka. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye. Je, Afrika ina wahandisi wa kutosha kutengeneza programu za kompyuta? Je, unafahamu umuhimu wa lugha za kutengeneza programu za tarakilishi, yaani coding? Sasa coding inatumiwa katika taaluma zote duniani ili kuimarisha kazi, yaani teknolojia hii iko kila mahali. Orodha ya makampuni 100 bora duniani ya jarida la Forbes inaonyesha kwamba ni makampuni matatu tu ambayo yana thamani ya zaidi ya dola bilioni 100 na makampuni hayo yote ni ya kiteknolojia. Aidha, 6 kati ya makampuni 7 bora zaidi duniani ni ya kiteknolojia na yameshuhudia ukuaji maradufu ukilinganisha na mwaka uliotangulia. Miongoni mwao ni Apple, Google, Amazon, Microsoft na Samsung. Aidha, makampuni haya ya kiteknolojia yana thamani ya zaidi ya dola bilioni 950 na hii ni asilimia 43 ya thamani ya makampuni yote katika orodha hiyo. Awali nimezungumza naye Arnold Chito ambaye ni meneja ushirika wa mhandisi katika shirika la teknolojia la Andela. Nilianza kwa kumuuliza iwapo anahisi kuna uhandisi na wabunifu wa kutosha katika sekta ya teknolojia.
Kwa kweli ulimwengu una ukosefu mkubwa sana wa wahandisi wa programu aka software engineers, lakini si Afrika peke yake na huo ukosefu, maanake hata bara la Amerika, India na kwingine kwingi, hata Australia pia kuna ukosefu. Mara nyingi utapata kwamba huu ukosefu unakuja kufanyika kwa ajili ya kutokuwepo kwa uwiano baina ya jinsi sekta zinazohitaji teknolojia zinavyokuwa zikiendelea na jamii kupata kisomo.
Na wale ambao kidogo tuko nao wahandisi hapa Afrika, wale kidogo tuko nao wengine wanaondoka, tunaweza kufanya nini kuhakikisha kwamba wanasalia papa hapa barani?
Naona sana hili jambo ni jambo ambalo litaendelea kuwepo kwa muda mrefu, kwa ajili linahitaji sisi kama jamii, sisi kama serikali za Kiafrika pamoja na sekta binafsi tuje wote pamoja ili tuendelee kuweka uwekezaji katika jamii zetu ili iwezekane ifike mahali kiwango fulani ambacho hakuna tofauti baina ya mhandisi ambaye anafanya kazi tuseme New York, ambaye anafanya kazi wajua Europa na yule ambaye anafanya kazi Afrika. So hadi tutakapofikia nitasema yani that level pale ambapo sisi wote watatu hivi vitengo vitatu ambavyo nimezungumzia tunakuja pamoja kwa ajili ya kusuluhisha hili jambo, tutakuwa tukipata kila mara wale wahandisi wetu ambao wako bora sana wanapata nafasi nzuri ama fursa nzuri sana kuliko zile ambazo ziko hapa nyumbani na wanaibuka na kuelekea.
Na kuna changamoto ya ufadhili kwa makampuni yanayochipukiza katika sekta hii ya teknolojia. Unaweza kuwapa ushauri gani katika kupata fedha au ufadhili?
Jambo la kwanza nimeona sana ni tatizo kuu ni ya kwamba ubunifu wetu, yani nitasema ni hauko katika hali ambayo naweza sema kwamba unaweza fanya mhisani ama mtu ambaye ana mtaji ambaye anataka kuweka katika biashara zetu aweze kusema hiyo biashara yako ama wazo lako ni nzuri sana. So nitasema kwanza, jambo la kwanza naomba sana yani mawazo yetu yawe mawazo ambayo si hafifu. Maanake utapata ya kwamba mawazo mengi sana hapa Afrika utapata aidha unapata kwamba ni wazo ambalo tayari linafanyika mahali fulani ambapo inakuwa vingumu sana hata mwekezaji akitaka kuweka pesa katika biashara zako anaona kwamba si nikianza na wewe hivi leo, kesho hawa wakubwa wetu wakija ambao tayari washafaulu huku ulimwenguni wakija si watatushinda.
Tanzania inashiriki michuano ya kandanda ya mataifa ya Afrika nchini Misri kwa mara ya pili katika kipindi cha miaka 40, suala ambalo limezua msisimko miongoni mwa raia wa taifa hilo. Baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa wamechipukia kutokana na weledi wao katika michezo mitaani.
Mashabiki wa soka nchini Tanzania wana sababu ya kusherehekea. Baada ya kusubiri miaka 39, timu yao itashiriki mashindano ya juu zaidi barani, Kombe la Mataifa ya Afrika. Katika kikosi cha sasa cha Taifa Stars hakuna mchezaji aliyekuwa amezaliwa Tanzania iliposhiriki mashindano hayo mara ya mwisho.
Mara ya mwisho tulishiriki kombe la bara Afrika, hatukuweza hata kutazama katika runinga. Lakini mwaka huu tunaenda kuonyesha pia sisi tunaweza.
Tanzania ina wachezaji wa kutajika kama vile mshambuliaji wa timu ya Genk Mbwana Samatta ambaye ni nahodha wa timu ya kitaifa. Samatta alinoa makali yake katika kituo cha kulea wachezaji ambayo ni njia ya kawaida kwa wengi kuingia kwenye soka. Lakini Tanzania haina vituo vingi kama hivyo.
Yani hakuna akademi za kutosha kwa sababu sheria ziko wazi. Ili ushiriki ligi kuu ya Tanzania inaonyesha unapaswa kuwa na timu za vijana ambazo ziko hai. Lakini pia kuna changamoto ya kifedha kwa vilabu. Unaweza ukajiuliza kama timu kuna changamoto ya ulipaji wa mishahara ya kikosi cha kwanza, kuna uwezekano wa timu hiyo kulea vijana?
Huku Tanzania ikirejea kwenye kombe la mataifa ya Afrika, kuna matumaini kuwa itachangia mwamko mpya haswa katika uwekezaji kutoka kwa TFF na serikali kwa jumla.
Mwisho mwa Mitikasi leo kutoka BBC. Mie ni Peter Mwangangi, hadi wakati mwingine, Mungu akuweke.